Na nafikiri mara ya pili alikuwa Tumaini. Kabla ya hii ya kuwa Tumaini na kurudishwa Muhimbili, alilazwa tena mara ya kwanza Tumaini, na sasa amerudi tena, lakini we hope atakuwa sawa. Lakini nilivyoongea na mmoja kati ya watoto wake nikaambiwa, mimi si msemaji na nasema tu nilichokiona, nikaambiwa kwamba jana afikiri jana alishindwa kusafiri. Niliongea naye alisema kwamba flight ambayo atasafiri nayo itakuwa na delay ile ya kuconnect itakaa sana, lakini we hope kwamba atakuwa sawa na tunamwombea. Na treatment mimi nimezipenda ambazo nimezikuta pale Muhimbili. Alikuwa katika chumba kile cha peke yake, ukiingia pale was sio Haji nafikiri ile kulia hapa, yuko vizuri, na mimi nimeongea naye anasema anajisikia vizuri sana nilivyomkuta, alisema anajisikia vizuri sana, na kwa muda ule niliomkuta alikuwa anasema yuko vizuri kwa kweli, na anasubiri tu hiyo siku ifike asafiri kwenda kuangaliwa zaidi, lakini hope kwamba atakuwa sawa.
Juzi kati serikali imeongelea ishu zima ya kufuatilia mikataba ikiwemo ya kwake pia. Hiyo kama wasanii mmelipokeaje?
Ni nzuri, ni nzuri, lakini nafikiri serikali inatakiwa wachimbe sana kuhusu hili swala, kwa sababu kwa nini saa nyingine mwigizaji anaingia katika mikataba ya, for example ya kwenye filamu zetu, kwa nini anaingia katika mikataba ya namna hiyo? Ni kwa sababu kuna tatizo kubwa kwenye distribution. Hili distribution hii imekuwa tatizo kubwa kwa filamu kuliko kitu kingine chochote. I'll give you an example. Zamani kulikuwa na mtu anaitwa Mamu, alikuwa ni msambazaji mkubwa sana mno. Mamu ameanguka na hasambazi tena. Tulitakiwa tujue msambazaji mkubwa kama yule ambaye wanamuziki walikuwa wanamtegemea na watu wa filamu walikuwa wanamtegemea, kwa nini ameanguka? Kulikuwa na Mwananchi, he was my first distributor, naye alianguka, amefunga, afanye hizi kazi. Tunatakiwa tuchunguze kwamba kwa nini hawa watu wa madistributor wakidistribute wanashindwa mpaka wanafunga. Kwa sababu kama ni biashara ambayo inakupa faida, kwa nini ufunge? Alijaribu Proin, naye sisi ni mashahidi kwamba hasambazi tena. Zakaria Hanspop pia hapa katikati naye alijaribu akashindwa, na kuna wasambazaji wengine wakubwa kwa wakati akina Kapiko nao walisambaza wakashindwa. Kwa hiyo kuna problem kwenye distribution. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuangalia mikataba, ambacho ni kitu kizuri, naipongeza serikali kwa kuangalia mikataba, lakini pia tunatakiwa tuangalie changamoto ambazo madistributor wanazipata na kwa nini wanafunga. I'll give an example. Steps ana miaka 2 hajatoa movie sasa hivi naye. Kwa hiyo yuko on the way kufunga, ingawa anachechemea chechemea. Unapokuwa distribute movie kwa 2 years ni mbaya sana. Tunazungumzia kuhusu mikataba, ni jambo zuri, narudia tena, lakini pia tunatakiwa tuone kwa nini Bongo Movie haziko barabarani sasa hivi. Karibu 2 years. Movie zinazotoka ni movie ndogo ndogo za wasambazaji wadogo wadogo ambazo haziwezi kurudisha hela kwa wale wanaotengeneza. Kwa hiyo hii ni problem nyingine. Na sio kwamba movie hazitakiwi, movie zinatakiwa, kwa sababu ili ujue movie zinatakiwa, mimi niko karibu na wasambazaji wengi na nafanya nao mahojiano. Kuna watu wanaitwa labda Zaga, hawa bado wanachukua oda kubwa kwa zile movie za nje ambazo, I mean sio za nje, movie za zamani ambazo zilipita zinatakiwa bado kwenye market, lakini hizi mpya zinashindwa kutoka kwa sababu ya mambo mengi ambayo wao ni madistributor wanalalamika na watu wahusika ambao wanatakiwa wawe nao wanajua. Kwa hiyo serikali kupitia waziri wetu napongeza mno kwa kusema kuhusu mikataba, lakini naiomba tena serikali na waziri wakae na hawa madistributor wajue kuna tatizo gani. Kwa nini kila siku history inakuwa kwamba wanafanya biashara lakini wanafunga? Me, I'll give an example. Kwa mfano kama Mamu angekuwepo mpaka leo, labda na Mwananchi angekuwepo na Steps angekuwepo, automatically unapokwenda kufanya mkataba wako una nafasi ya kunegotiate kama huyu akishindwa niende huku, lakini anakuwa mmoja mmoja, kwa ana play monopoly part. It's either you sign or ubaki na filamu yako. Na wakati mwingine watu wengine wanatucheka kwa nini sisi tunavyouza haki zetu, lakini hawajui hasa biashara hii ilivyo. Sisi ndio tuko kwenye biashara. Mimi niko kwenye biashara hii for more than 20 years. Najua watu wengine wengi wanazungumza, lakini unakuta unatengeneza movie labda inakucost kiasi fulani.
Unataka kile kirudisha as a businessman, kwa sababu being a producer, apart from kuwa ni mtayarishaji, wewe ni mfanyabiashara. Unatakiwa uuze na upate faida ili utengeneze nyingine. Inapofika mahali ambapo unatakiwa uuze, for example, vile ambavyo anataka, lazima uuze kwa sababu unataka faida, na usipouza maanake hiyo movie haiwezi huwezi kumuuzia mtu mwingine akarudisha hela, utafanya kitu gani? Lazima uuze. Lakini kwa mfano kungetengenezwa mfumo mzuri ambapo kungekuwa na hawa madistributor watatu au wanne. Kwa hiyo wewe utakuwa na choice. Sio tu utakuwa na choice. Tangu wakati unarekodi film utakuwa unapigiwa na madistributor. Rich, unatengeneza movie yako, tumesikia tunaitaka hiyo movie. Akikata mwingine anapiga. Kwa hiyo utakuwa na wigo mpana wa kufanya makubaliano mazuri. Kwa hiyo kikubwa kuliko chote, sawa, mikataba iangaliwe, lakini pia waangaliwe kwa nini wana changamoto ambazo zinawapelekea wao kufunga. Nitakupa mfano mwingine mzuri. Sisi tumejaribu hapa katikati, barazani, tumejaribu kufanya distribution, lakini mpaka sasa hivi tumetoa movie moja, tumekutana na changamoto. Wenzetu wa Max Malipo pia walijaribu na wametoa movie moja. Yaani hiyo movie ni kwa almost kama miezi 7 au 8. Yaani ile movie ya kwanza walivyotoa tu, kuna changamoto umekutana nazo mpaka leo umeshindwa kutoa. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye distribution.
Lakini umekuwa kwenye industry muda mrefu, labda changamoto kwenye distribution ni zipi hasa unaweza kuelezea kwa uchache?
Unajua kudistribute ni biashara, si ndio eh? Kufanya distribution ni biashara. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo si vizuri mimi nikazizungumza hapa. Ni vitu vya ndani ambavyo wahusika wanatakiwa wakae na madistributor kabisa, kikao. Jamani, distribution ikikaa sawa huku chini kwingine kote kutakuwa sawa. Tanzania tunajivunia tuna sinema na ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa sinema. Hii nguvu hii tunaipata kwa sababu ya madistributor. Hakuna madistributor hawa katika nchi nyingine. Kenya hakuna distributor kama ambao tuko nao. Uganda hakuna, Zambia hakuna. Kwa mfano mimi niko very close na wawekezaji wengi wa Zambia. Wanakuambia nyinyi mna bahati ya kupata hawa madistributor, sisi hatuna. Au Ghana na Nigeria ambapo unaona pia wanafanya vizuri, ni kwa sababu wana hawa watu. Wanaweza, unajua hawa, ile kitendo cha kutengeneza na kupata muda wa mtu wa kusambaza na kwenda kuuza si kitu ambacho kila nchi inaweza kufanya, na ni wachache ambao wanaweza kufanya hii biashara ya distribution, si kila mtu. Ni mmoja wa watu ambao wanaamini kwenye specialization division of labor. Wewe unaweza ukawa unafahamu kitu kimoja, mwingine anaweza akafahamu kitu kingine. Wewe kama ni actor na producer, usifikiri kwamba ni rahisi kudistribute. Kudistribute ni na skills zake. So wakati mwingine wanapeleka kule kwa mikopo mpaka baada ya muda fulani, kuna wakati mwingine wanapoteza. Kwa hiyo serikali ikikaa nao, serikali itawabana kwamba mikataba tunataka ya wasanii iwe hivi na hivi na hivi, na wao serikali watasikia unao malalamiko yetu bwana, na sisi ili tuweze kufanya tunatakiwa 1 2 3, kwa sababu nyuma ya madistributor tuko sisi maproducer, nyuma ya maproducer kuna waigizaji, nyuma ya waigizaji kuna ma street vendors wale tunaita machingas na maduka yale ya jumla wholesale shops, pamoja na retail, pamoja na library. Kwa hiyo nyuma ya distributor kuna familia nyingi sana. Filamu yangu mimi moja ikitoka inalisha mamilioni ya watu, nikiwa na maana ya kwamba kuanzia watu wa library, kama ukitaka kupata takwimu za library ziko nyingi sana, machingas, maduka ya jumla, watu wanao act. Hakuna movie yoyote inayoactiwa inaweza ikawa na chini ya watu 100. Kwa hiyo hii ni tasnia kubwa ambayo inatakiwa iwe supported, lakini kinara pale ni distributor, kwa sababu kutengeneza ni kitu kimoja, kuichukua ile sinema kuipeleka kusambaza ndio kitu kizito ambazo hata nchi nyingine hawako. Ngoja nikwambie kwa upana tena katika hili. Distributor, narudia tena, ni mfanyabiashara. Kwa hiyo lazima achukue biashara ambayo ana uhakika nayo itafanya vizuri. Kwenye film ni package ya vitu vingi sana. Kwa mfano mimi, ama ngoja nijitoe mimi, nimchukue mtu kama Ray ama Rich. Sawa? Anaweza asitengeneze movie nzuri kuliko mwigizaji mpya. Sawa sawa? Lakini Rich au Ray kuna guarantee ya movie yake kutoka kurudisha kabla haijajulikana nzuri ama mbaya. Yaani kwa picha ya Ray au Rich ambayo ana trust kwa watu, ikitoka kuna sales za kwanza zitauzwa ambazo zitamrudishia hela yake kabla watu hawajagundua kwamba labda hiyo movie sio nzuri, movie nzuri ni ile. Kwa hiyo kuna guarantee. Kwa hiyo yeye kama businessman anaangalia pia hiyo kwamba hii movie itanirudishia hela yangu. Kuwa na picha ya Ray pale au kuwa na picha ya Rich itanirudishia hela yangu. Na hawa watu Ni celebrity ambao wametengeneza brand zao vizuri. Moja ya kutengeneza brand zao vizuri ni kutoonekana pia katika movie nyingi na kutengeneza kiu kwa watu. Sawa sawa. Kwa hiyo haina maana kwamba movies ambazo zilikuwa zinachukuliwa ni za hawa watu ambao wewe unawajua tu. Mbona movie nyingine ndogo ndogo zimechukuliwa na zikawa zinafanya vizuri, ila za hawa zimekuwa zikichukuliwa sana kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri katika soko. Hii haliwezi kupingika. Hata leo nitakupa mfano. Movie ya Jean-Claude Van Damme ikitoka utatamani kuiona, baadaye unaweza ukaona sio nzuri, labda movie nyingine ya mwigizaji mwingine mpya ndio nzuri, lakini ya Jean-Claude utaanza kuichukua kwanza. Ndivyo ilivyo kote. Na mimi nakataa kwamba eti waigizaji wapya hawakupata nafasi ya kuchukuliwa. Mimi nakataa kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nimetengeneza movie kupitia kampuni yangu ya Jerusalem na kuwapa waigizaji wapya wakacheza wenyewe tu. Kwa hiyo wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Basi ambayo nairusha hapa na imekuwa ikifanya vizuri na itachukua muda kidogo kwa sababu tumefanya season 1 kuonyeshwa. Itachukua karibu miezi 4 5 itakwisha, na tutaingia kambini tena kufanya season 2 pamoja na tamthilia nyingine inaitwa Single Mothers. Right? Lakini kwenye movie kama nilivyotangaza kwamba natarajia kupumzika, nimeshafanya movie yangu ya mwisho ambayo inaitwa Patapotea pamoja na Single Mtambalike, na itakuwa released very soon. Na hiyo itakuwa ni movie yangu ya mwisho kabisa kuigiza. Lakini nitaendelea kufanya movie kupitia kampuni yangu ya Jerusalem, lakini watakuwa wanaigiza watu wengine, mimi nitakuwa nyuma ya kamera as a producer na sometimes as a director, lakini mara nyingi na haya madirector wa hapa hapa.
Kwa nini umeamua kupumzika sasa?
Mimi na kazi tatu nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya kazi ya acting as an actor, lakini pia nilikuwa nafanya kazi ya producer na wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi ya kudirect. Nitakupa mfano, kuna movie nyingine nilikuwa na direct na act na nakuwa producer, kama Nakwenda kwa Mwanangu, DJ Ben na zile zingine zote. Kwa hiyo nimefanya movie almost 40 sasa kupitia Jerusalem Film. Kwa hiyo imefikia kipindi natakiwa niache baadhi ya kazi, na sasa nimejitanua zaidi kwamba si tu naigiza bali natengeneza movie zingine ambazo mimi sichezi. Tofauti na mwanzo, kila movie ilikuwa nafanya nacheza. Na I tried, nimeona nimefanikiwa, nimefanya Cha Usiku, nimefanya Bado Natafuta, nimefanya Wageni Wangu ambazo zimefanya vizuri na mimi sikucheza. Kwa hiyo nilijipima nikaona kwamba naweza kuwa nje na kuproduce na kupata pesa bado na kufanya hii industry. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya movie na tunafanya tamthilia. Kufanya zote haiwezekani, ni lazima kwingine niache. Kwa hiyo kwa movie nikasema wacha nipumzike. Tamthilia nitafanya mbili nazo nitapumzika. Nimefanya Kiu ya Kisasi, nitafanya Single Mothers. Lakini zingine zote zitakazokuja nazo nitakuwa napumzika. I just want to be a producer. Nataka nitengeneze timu yangu wakati na producer hapa Dar es Salaam, Arusha pia kuna kitu kingine kinakuwa produced, Mwanza kinakuwa produced. Nafika tu naangalia, naongea na line producer, kuna kitu gani kinatakiwa, kuna pesa hii na hii, naandika check, anakwenda kuchukua bank, na fly, naenda Mwanza. Ndio dream yangu, kutengeneza kampuni kubwa ambayo itatengeneza kazi nyingi zitakazosambaa katika television station nyingi na kuzimonitor. Huwezi kama wewe uking'ang'ania bado kuigiza. Na kwa age yangu mimi sasa hivi natakiwa nitengeneze hela nyingi sana hapa katikati. I'm approaching 50, niko kwenye late 40s.